Hii ni meza ya magazeti.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti sehemu pekee ambayo tutakupitisha katika vichwa vya magazeti na vile vile tutakupitisha katika uchambuzi wa magazeti ya michezo na burudani. Kwa siku ya leo utakuwa nami Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Leila Merei.
Yes, Leila Mary.
Leila, mambo vipi?
Kama kawaida yetu. Safi.
Umeamkaje?
Mi si jambo. Sijui wewe.
Asubuhi hii ya leo meza ya magazeti imekukuta na hali gani?
Amenikuta nikiwa salama kabisa kama hivyo unavyoniona, namshukuru Mungu.
Ndio, tunani leo kwenye magazeti?
Leo kwenye magazeti kikubwa unajua kula. Mpaka wewe umefika hapa, umekula, kilimo, mazao. Moja kwa moja leo magazeti tuliokuwa nayo leo ni gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pamoja na gazeti la Habari Leo na tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa Jamii. Naam, kwa kwanza na gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe habari kuu siku hii ya leo ni nukuu hii ambayo imeandikwa Operation jumlisha 225 katiba mpya ni moto. Hiyo nukuu imeendelea hapa chini, anasema ni mkakati mpya wa Chadema kudai katiba mpya na kuzinduliwa Kigoma, Mbowe kuwaongoza viongozi wote. Lissu au nguruma kwa Ndugai na amshtakia kwa wapiga kura. Ameunguruma nini? Ashtaki mashtaka gani kwa wapiga kura hayo?
Huu ni mchakato wa katiba mpya. Unaendelea na hapo kama vyama vya upinzani wanatumia nguvu yao pia kuendelea kuweka jitihada katika swala hilo.
Ametoa ngurumo. Naam, naam. Habari picha ni Samia akishiriki kusaka amani ya DRC Congo. Unajua kule Congo kuna vuta nkuvute. Ukisikia bora ule ni bora ule ugali uraiani kuliko kula pizza vitani, nenda ukaangalia hali ya Kongo.
Kwenye vitani. Kwa kweli ile hali ni mbaya.
Sasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo huko kwa ajili ya kutafuta amani.
Yes, yuko katika umoja wa East African Community. Kwa hiyo hizi nchi zitashirikiana kusaidiana katika maafa mbalimbali kama hayo.
Naam, katika habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amesimama pamoja na wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, wakati wa wimbo wa taifa wa Namibia pamoja na ule wa SADC ukipigwa kabla ya kuanza kwa mkutano wa dharura wa wakuu hao jijini Windhoek, Namibia, ambao mkutano huo umefanyika siku ya jana. Katika viwanja vya habari
Miongoni mwa kazi za hizi jumuiya ambazo zinaundwa ni kusaidiana katika matatizo kama haya. Maafa yametokea, biashara na vitu kama hivyo, kuleta maendeleo katika nchi zote hizi ambazo zinakuwa katika jumuiya hiyo.
Na katika mkutano huu ukiangalia wanawake ni wachache na sisi tunapeperushiwa bendera vizuri sana
Tunaonyesha mfano.
na rais wetu. Katika viwanja vya habari ni happy birthday mzee Ali Hassan Mwinyi.
Hassan Mwinyi. Miaka 98, mashallah.
Ni hatari. Naam, akina Abdul Mkenge watatusaidia kutuimbia nyimbo ya huyu rais wetu. Hapa ni Dar es Salaam ambapo unahitaji kuishi maisha marefu, hilo ni swali. Basi unahitaji faraga na rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi maarufu kama mzee wa ruksa, kiongozi pekee aliongoza pande mbili za muungano, yani bara na Zanzibar, na ambaye jana amesherehekea.
Kubeba majukumu yote haya makubwa na bado amefika miaka 98. Unajua stress nazo zinapunguza lifespan, Yani zinapunguza ule muda wa kuishi. Kwa hiyo atatupa siri.
Na sio tu kufika hapa, lakini bado wana utimamu wake. Yaani hata ukiongea naye ukimuuliza unaitwa nani, kuna mwingine mwenye umri kama yeye ukimuuliza jina lake anakuambia.
Ameshasahau. Tunampa hongera nyingi sana kwake.
Hongera sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Nimalize na kionjo hiki cha habari, ni sakata la Tanga Cement bado linachemka, ambapo siku chache baada ya serikali kutangaza kuwa kampuni ya Chalinze Cement ilifutwa kwa mujibu wa sheria kutokana na kutoa taarifa za uongo wakati wa usajili wake. Uongo huu umewakosti hawa watu. Naam.
Taarifa kamili utaikuta katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi.
Ukurasa wa 4.
Tukiangazia katika gazeti la Habari Leo, kuna habari hapa inasema vipaumbele 5 mikakati 26 kukuza kilimo. Bashe atangaza sheria ya kilimo kukamilishwa, mauzo ya mazao nje yaongezeka, na mwekezaji saruji Tanga kuwekeza bilioni 9.49. Taarifa hizi utazikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini kuna taarifa nyingine inasema serikali yataja faida safari za ATCL China. Taarifa hii utakuta katika ukurasa wa 4 na
Hapo kwenye safari ya China, shirika la ndege Tanzania lilitajwa kuwa na hati chafu na ile ripoti ambayo ilitolewa na mkaguzi mkuu ya.
ndio. Na CAG.
Sasa ukiangalia hizi safari za kwenda China Tanzania zina tija kubwa sana kwa sababu asilimia karibu ya 75 ya vitu vyote ambavyo tunavitumia ndani ya nchi yetu vinatoka China. Kwa hiyo tukipata link ya moja kwa moja na ndege yetu ikiwa inaenda kule, kuna mafanikio makubwa ambayo sio kiuchumi tu tunayapata, lakini kijamii na katika engo nyingine za maisha ya binadamu.
China. Inaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo nadhani kuna mengi hapo ambayo mtazamaji atayafahamu kupitia ukurasa wa ngapi?
Ataipata katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Habari Leo.
Habari Leo.
Lakini kuna habari nyingine inasema thamani ya mauzo bidhaa za Tanzania EAC yaongezeka.
Thamani ya mauzo. Ni haya haya ambayo tulikuwa tunazungumzia, ulizungumza pale tulipokuwa tunaangalia hii habari ya Rais Samia kwenda huko Kongo, kwamba ukasema kuna ushirikiano watu wa biashara pia.
Yes.
Unadhani ni nini hasa, au kwa sababu ya hizi vita au ni nini? Kwamba wanategemea sana sasa hivi Tanzania na sio malighafi za viwanda kwenye raw materials kutoka ughaibuni.
Bidhaa kuongezeka hii ni maafa ama majanga ambayo yako dunia nzima sasa hivi. Vitu vingi vimebadilika, mfumo umebadilika. Kwa hiyo sisi kama hapa East Africa kuwa na uongezeko wa bei ni kitu cha kawaida, kinachangiwa na vitu vingi sana.
Naam, naam.
Kwa hiyo na hapa kwenye gazeti la Habari Leo hakuna la ziada, tuangalie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hapa tena kuna habari, mwanzo nilipokuwa naanza nilikuwa nakwambia kuhusu kilimo, mazao. Nilikuwa nimekuchanganya kidogo.
Ulinidokeza pale nikashtuka. Nini tena Leila, unawaza una shamba Kibiti?
Mbona nitaka nikuchanganye kwanza kidogo. Kwa hiyo kwenye gazeti la Nipashe tena kuna habari hiyo hiyo, kilimo chang'ara tena. Bashe bungeni, bajeti pana, nyumba 4,000 za maofisa ugani, mazito matano kisekta yaja.
Tuambie hapo Leila, Bashe anataka nini kwenye swala zima la kilimo?
Bado tuko kwenye kilimo. Basi mtazamaji akiingia kwenye ukurasa wa pili atapata taarifa zaidi kuhusiana na
Lakini kwa nini sasa hivi ni kilimo sana? Hebu labda tuulizane hapo. Kwa nini ni kilimo sana na sio madini sana?
Amna bungeni si wanawasilisha budget kwa kila wizara inakuwa inawasilisha budget, na hivyo kilimo imekuja na bajeti yake na mikakati yake, ndo wakati wake.
Na unaweza ukaingia shambani kulima.
Na hata hivyo ukiangalia kilimo ni kitu muhimu.
Na wewe unaweza ukaingia shambani kulima ukipewa
Tuna nikipewa nini? Nikipewa nini? Nini?
jembe ukaingia kupiga pale.
Au mambo ya kulima na jembe, mambo ya kizamani bwana. Sasa hivi tuna teknolojia.
Na mtumalize na gazeti Nipashe hapo leo.
Haya. Hapa kuna taarifa inasema operation ya NEMC ya songa kelele kwenye nyumba za ibada. Naona hii bado wameikazia hii swala la kelele.
Inanikumbusha story hiyo hiyo ya hadithi kama hii ambayo imetokea Mwanza. Kanisa ni ngumu sana kulitaja, lakini watu walikuwa wanapiga ibada masaa 24. Unajua kuna ile kama uko jirani na kanisa unajua hapa saa 4 hao wanamaliza mimi nitalala. Sasa unakuta kitu kinaunganishwa hadi asubuhi ni kukemea.
Mkesha hiyo. Sawa.
Sasa nadhani serikali imeona kitu hapa.
Na hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa yuko bungeni. Na mpaka sasa hatuna la ziada katika upande wa magazeti.
Wa magazeti
Baada ya muda mfupi tutaungana na Abdul Mkenge pamoja na David Felician watatuletea habari za michezo na burudani.
na burudani. Nikukumbusha magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa upande wetu ni gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
La Habari Leo.
Tunaweka nukta hapo.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, asante sana Victor Ford pamoja na Leila. Ni zamu yetu sasa kucheki magazeti ya michezo, na mezani kwetu leo hii tuna magazeti mawili, Mwana Sport pamoja na gazeti la Sport Extra. Mbele yako ni naye Ngumijiwe Abduli Mkenge, mzee wa Mtwara, katika dimba la Nangwanda sijaona. Nikikupitisha kwenye gazeti Mkenge, unafurahi sana.
Sijui mzee Mtwara imetokea wapi.
Okay, sawa basi tuachane na habari za Mtwara sasa tucheki magazeti yetu. Nafikiri Mkenge kipo ambacho kinamfurahisha, na sisi habari za Mtwara tunaachana nazo, tunacheki kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, anasema Yanga YANGA YAWASHIKA Marumo, wapania rekodi mpya da, wachezaji wafunguka kambini. Kenge, karibu.
Kesho Yanga wana mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants. Nadhani ndio hiyo ambayo imelenga huko, na wachezaji wafunguka kambini. Nimesoma story ndani, ni kama vile ni watu ambao walikula kiapo kuelekea mchezo wa kesho. Tutapambana, tutafanya hiki, mwalimu katuambia jambo hili. Of course na sisi wachezaji wenyewe kwa maana kujua na umuhimu na ukubwa wa mechi, tutaenda kupambana katika huo mchezo. Kwa hiyo nadhani ni vitu vya namna hiyo.
Mimi nikigusia kidogo hapa ratiba ya Marumo, namna ambavyo wanakuja mara wanakuja leo lakini wamechelewa, itawasaidia hii ama itakuwa na advantage kwa Yanga Afrika?
Kutoka South Africa mpaka Tanzania ni masaa 3. Mimi naona wapo ndani ya ratiba, yaani wako katika muda sahihi, kwa sababu leo ndo wanapaswa kutrain pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameshafika nadhani, wako nchini, watakuwepo saa 4 pale kwenye press conference ya kuelekea katika huo mchezo. Wakitoka hapo wataenda kupumzika kidogo hata masaa 3 ili saa 10 wawepo pale. Kama ungekuwa na safari ya kuunganisha Marumo, tungesema labda inaweza ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine, unajua. Lakini wamechelewa kufika ama wamedelay kufika, wao ndio wanajua kwa nini wamefanya hivyo. Lakini mimi kwangu mimi naona wako ndani ya muda, kwa sababu kutokea kwao kuja hapa ni masaa 3, unajua. Kwa watu tukitoka sasa hivi kwa muda huu David, tukitoka tukienda South mpaka saa 5 sisi tuko pale.
Sawa.
Unajua.
Habari nyingine nasema Azam Dube awatisha Yanga Sports Club. Nafikiri baada ya kufunga goli la pili anakuja na taarifa yake.
Yeah. Kwa kilichotokea Mtwara katika uwanja wa Nangwanda, nadhani ni imepeleka wake up call kwa Yanga, kwa maana mashabiki, wanachama, wachezaji, viongozi, yani kiujumla Yanga yote. Achokifanya Dube unaona, na yani ilichokifanya Azam kiujumla kwa yoyote yule. Na mimi sijui. Lakini mwandishi alivyoandika story ni kama vile tayari Yanga na wenyewe wako finali. Sijui yani. Kwa sababu tazama, Azam, Dube waitishe Yanga.
Yaani wanaacha kuizungumzia Singida Big Stars.
Kuna mchezo hapa tarehe 21. Kuna mchezo tarehe 21. Yanga wanacheza na Singida tarehe 21 pale Liti, ambapo wametoka kuwafunga wiki iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijui, lakini sijui mwandishi alikuwa na lengo gani kuandika hivyo. Kwa sababu kuna mchezo tarehe 21 Yanga anacheza na Singida.
Big Stars.
Mshindi wa hapo ndio mshindi anaenda kukutana na Azam. Okay, tulizane mimi nawe David. Labda utegemea Simba inaweza kufungwa na Azam. Kuwa tu realistic, kuwa tu realistic.
Ilikuwa ina matokeo magumu. Wengi tulienda na picha kwamba Simba anakushinda. Nafikiri hata wewe ulivyokuwa umeenda Mtwara ulikuwa na picha hiyo hiyo.
No.
Mtazamaji, tunatazama gazeti la Sport Extra, ukipata nafasi au unataka kupitia story gani hapa?
Na kuna story nyingine hapo. No, yani
Mastaa nunueni watano wapya au
wachezaji waandamizi wa zamani wa Simba akiwemo George Magere Masatu ametoa ushauri kwamba ili timu iweze kutoka hapa ilipo na kuweza kumove kidogo, wanapaswa kuingia sokoni na kuleta baadhi ya wachezaji. Na hajataja majina George, ametaja position. Mlinzi, sijui goalkeeper, striker, winger, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni ushauri mzuri ambao Simba wanapaswa kuchukua na kwenda nayo.
Na kufanyia kazi.
Yeah.
Naam, gazeti la Sport Extra anasema kocha Nabi afichua atakavyowamaliza Wasauzi. Naona habari nyingi zinajirudia tu Mkenge.
Ya mpango kazi, huo ni mpango kazi kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunaenda kwenye mchezo wa kesho, tunapaswa kushambulia, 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 lakini tunasema ukiwa unamkimbiza mwizi ulisahau kufunga mlango.
Ni kweli.
Kwa sababu mnaweza mkatoka huyo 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 huyo. Kuna mtu yeye wakati unamkimbiza mwizi, yeye alikuwa amekaa tu anatoka hapo aenda ndani kwako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo amefichua atakapowamaliza, lakini pia akasema mpango mkakati kwamba tutakuwa tunawashambulia, lakini pia licha kuwashambulia, lakini kuna muda lazima pia tukae chini kwa maana tujilinde. Kwa hiyo mimi nimemuelewa Nabi. Kwa michezo hii watazame Marumo David, kumbuka wameenda Misri.
Wamepata sare ya 1-1 dhidi ya Pyramid. Sare ambayo wametafutiwa, unaweza kusema wametafutiwa penalti Pyramid. Kwa hiyo Marumo sio timu ambayo unasema labda ni mchekea ama ukasema labda ni underdog, hapana. Underdog inaonekana katika msimamo wa ligi ya South. Ukienda kule ni underdog. Wapo kwenye nafasi za 10 kushuka chini. Juu pale utaona timu za kiandamizi, utaona Mamelodi, utaona sijui ya Mamelodi, Kaizer, Orlando, sijui Maritzburg na timu za namna hiyo. Lakini Marumo ukiwasearch huwezi kuwakuta. Na kama nakumbuka David, Simba anachukua chuma 4 pale South. Kaizer hawakuwepo katika top 5 ya msimamo. Hawakuwepo. Lakini Simba alikuwa kinara katika ligi yetu. Lakini kwenye mechi pale kaenda kachukua chuma 4 vizuri tu. Kwa hiyo mimi naamini hatupaswi kudanganyika na msimamo wa ligi ilivyo. Timu zetu zinapaswa kujiandaa kwa mpinzani alivyo. Lakini ukichukua msimamo ndio ukatengeneza game plan,
Unaweza ukapotea.
mnaenda kujidanganya. Kwa sababu kingine unajua David, timu inayoshika nafasi ya 5 kwenye ligi ya South huenda katika ligi yetu kwa nafasi ya kwanza ama ikawa bingwa, kwa sababu inategemea na madaraja.
Ikawa bingwa mwana.
Kwa sababu wanasema unaweza tunajifananisha sisi. Okay, unajifananisha na nani? Kama unajifananisha na Uingereza, kwa sababu na mpira wa Tanzania hujaendelea. Lakini kama mpira wa Tanzania unajifananisha na Kenya na Uganda na Burundi, mpira wetu uko huko mbele sana kuliko hata hizo nchi nyingine.
Habari nyingine anasema Mgunda akubali yaishe Simba Sports. Kocha
Simba wamekosa mapinduzi, wamekosa sijui ngao ya hisani, wamekosa FA juzi, unaona pale wamefungwa na Azam.
wameanza FA.
Katika ligi nadhani unaona nafasi yani na haipo, yani tu ya wazi haipo.
Ni weupe kama gazeti la Zanzibar.
Kwa peupe. Kwa kama Mgunda kocha unapaswa kusema nini? Mnachokifanya unakunguta, unanawa mikono, bwana jamani msimu huu sisi tushamaliza.
Wanakubali tu. Una jeuri yani.
Unaongea nini? Kwa mimi namuelewa Mgunda kusema kubali aishe kwamba yani hakuna tena kitu kipya.
Tuambie nini hapa?
Zaidi tujipange kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo mimi nimemuelewa Mgunda, anasema watu wanatakiwa kujipanga kuelekea msimu ujao.
Sawa, tumalize hivyo. Mkenge ulikuwa Mtwara. Mtwara ulikuwepo kule Mkenge, tumalize. Wana Mtwara wanasemaje? Maana ni muda mrefu Simba na Yanga hazijaenda kule.
Of course ni muda mrefu, na ukitazama zaidi Mtwara hakuna timu ya ligi kuu. Walikuwepo Ndanda hapo nyuma, lakini Ndanda hawapo tena, unajua. Kwa hiyo unakuta kiujumla mkoa umehamasika. Watu walijaa uwanjani na hawajajaa siku ya mechi tu. Walianza kujaa kila inavyotoka siku moja kwenda siku nyingine kuelekea mechi yenyewe. Of course hamasa ilikuwa kubwa, na kama timu Manara tumefanya kazi kubwa, tukiwa dogodogo Anya na mwenzake Pablo Almasi. Kazi nzuri imefanyika, na nadhani hata ambao walikuwa wanafuatilia ukurasa walikuwa wanaona nini ambacho kinaendelea.
Sawa, tunapewa nguvu kubwa na GSM, lakini pia Zahoro matelefoni pale, na sisi tulikuwa katika meza magazeti na magazeti yetu la michezo ilikuwa mawili. Niseme tu hakuna kazi ngumu kama kuwa askari. Unasema hata mamako akifanya kosa unamkamata. Ndivyo ambavyo leo tumechambua na Mkenge kuhusiana na Simba Sports Mtwara kule akipoteza mbele ya Azam FC. Jina langu David Felician na alikuwepo Ngumi Jiwe hapo Abdul Mkenge. Asante.